Hey. Yawezekana unafanya kazi za ndani au za ofisini, mabosi wanakushuti, mabosi wanakutukana. Usikasirike, endelea kuimba nyimbo mpya ndani yako, kwa sababu ipo ndoto ambayo inaenda kutimilika. Haijalishi kazi unayoifanya, ifanye kwa upendo na kufurahia, kwa sababu kule Bwana anako kupeleka aliona ni lazima upitie kwanza hapo, ili utakapofika napo kupeleka uweze kufanya sawa sawa. Maliza basi.
Lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye.
Huyo ni nani? Ni mke wa nani? Wa Potifa. Ye baba we. Unajua saa zingine nahubiri nasikia kama kuna limit fulani kwa sababu ya lugha. Natamani ningekuwa nahubiri kwa lugha yangu ambayo inaingia kabisa kabisa. Lakini na Mungu naye Bwana alijua kwamba nikihubiri kwa lugha yangu nitakuwa na walaza hapa.
Ikawa siku moja
Siku moja
akaingia
akaingia
nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani.
ndio. Yani Malikia alitafutisha jinsi yote, akawatuma watumwa wote mbali wakafanya, abaki na nani? Na Yusufu. Lakini tukirudi nyuma kidogo, tunaona ya kwamba alikuwa anafanyaje? Alikuwa alishakuwa na mazoea ya kuongea ongea naye. Akazani moyo wake ndoa Yusufu, hakujua target Mungu aliyomletea Yusufu pale kwake. Inawezekana alikuwa anamuita Yusufu, njoo. Yusufu anakuja. Anamwambia, uko unafanya kazi gani huko? Bosi, nilikuwa nataka kusonga ugali. Anamwambia, hebu kajime kwanza lile jiko. Njoo kae hapa tuangalie movie. Sasa alikuwa anamtaka. Mnapoanza kudanganya mabinti zetu mnafanyaje? Njoo kwanza nikununulie chips. Kwani unamwambia moja kwa moja kwamba unamtakia nini? Hey. Njoo kwanza unywe soda ili ushike akili zake vizuri, si ndio? Lakini aliye na Yesu hutaweza kushika akili zake, maana naye muongoza si mwanadamu, bali anaongozwa na Roho wa Bwana. Sasa siku hiyo akasema, sasa too much, sina tena nafasi ya kuvumilia kumuona Yusufu mbele yangu akipita pita tu, nikimuona ona na mimi ndani yangu nimekwisha. Lazima leo. Yesu wangu.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami.
Yesu we. Angalia sasa ujinga. Lala nami hivi tu. Hivi anajua Yusufu alitokea wapi?
Anajuaje?
Hivi anajua alipitia mangapi?
Haelewi.
Hivi anajua waliomuuza ni kina nani kwake?
Hajui.
Hajui. Huyo anaye kuinda hakujui. Hajui ulikotoka. Hajui ulikokutania na Yesu. Anayekuinda hatakuweza. Hakujui. Angekujua angekaa mbali na wewe.
Binti uliyeko hapa, huyo kijana naye kubundia usiku na mchana, anakutafuta ili akuangushe kwenye dhambi, hakujui. Hajui ulikotoka na ulikokutana na Yesu. Ni lazima
ulale naye.
Alale naye.
Amen.
Haleluya.
Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Kafanyaje?
Akakimbia.
Nilisema hivi, wewe tu ni mfano mwanangu, wewe usijisikie vibaya. Wanakupeleka tu ukafanye kazi kwa Angel. Angel akakwambia ninakutaka njoo. Utakuwa wa kwanza kuvua shati na kuweka pembeni. Handsome boy. Hata utasema hivi hujui hiyo ni dhambi, labda hata kama haujakimbia, lakini ukisikia tu njoo, unaenda kama mbuzi ambaye wanavuta na kamba. Kwanza utamtangulia mbele, hajafika hata mnakokwenda. Haleluya. Lakini tunamuona Yusufu alichofanya ni nini? Alishikwa. Okay? Leo lazima kitu kieleweke. Alichofanya nini? Alimwachia shati akakimbia. Akakimbia dhambi, akakimbia kujichafua, akakimbia ili asiweze kuweka doa katikati yeye na Mungu wake na ndoto iliyoko. Akakimbia mbio kabisa. Lakini hata huyu mama angejua kwamba Yusufu ni nani, nabo yari kumwiteza, asingemjikokotea, asingeharibu hata maneno ya kinywa chake. Alipoona jambo halijatiki, akasema pumbavu kabisa huyu mshenzi, nimfanyeje? Mimi nikisema neno lazima litimie. Lakini kumbuka huku nyuma Yusufu alimwambia neno, akamwambia kwamba kuna neno alimwambia, akamwambia kwamba bosi wangu alinipa mamlaka juu ya vyote hapa ndani isipokuwa mke wake. Ni wangapi mahindisamu leo wanajua thamani ya bosi wao? Ndo kabisa ukivutwa na mke wake ndo unafurahi, unasema tunachangia siku hizi, ataniambia nini? Umekwisha. Umekwisha. Yusufu akapiga mbio. Jinsi alipopangiwa njama huku alikoanzia, ndivyo hivyo tena anakuja kupangiwa njama. Kwani huyu mwanamke alikuwa anataka nini? Si kichwa? Kwani waliomuuza wa kwanza walikuwa wanataka nini? Walipoanza walikuwa wanataka damu yake, waue ndoto zake. Lakini walifeli. Walifanyaje? Walifeli. Wao walifeli, mke wa Potifa kafeli, na Yusufu akafikia ndoto.
Mstari wa 13. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu Wa nyumbani mwake akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu.
Umeona? Kwa dakika hiyo hiyo alishapanga uongo mzito sana. Amebadilisha maneno. Nimekwambia ulinde nini? Ndoto. Nimekwambia katika kulinda ndoto yako kuna kusamehe, kuna upendo, kuna kunyenyekea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ilinde ndoto yako.
Amen.
Sio kila mtu anayekuchekea, sio kila anayekupetipeti ndiye anayekupenda. Mwingine atakupeti ili akuharibishie ndoa yako. Mwingine atakupeti ili usifikie kwenye lengo au hatima ya maisha yako. Mwingine atakuwa karibu yako na kukuzunguka zunguka akikuletea maneno kwa sababu anaona unakokwenda, ili unyanyuke umpishe. Linda sana ndoto yako. Sikiliza mbingu kuliko wanadamu. Haleluya. Akabadilisha maneno. Kuna watu ambao wanajua kubadilisha maneno, my dear. Kuna watu bamkudi. Kuna watu ambao wanaweza kuta ili jane niko naligusa hivi, akabadilisha akasema nimelifyeka na kulichoma moto nikapanda lingine. Tazama huyu mke wa Potifa amebadilisha maneno kwa dakika chache tu. Yeah! Kafanya 1 2 3 4. Yale aliyoyafanya yote kahamisha. Kuna maspecialisti wanajua kutenda jambo alafu wanalipandikiza kwako wakisema ni wewe umetenda. Kuna wa maspecialisti ambao wanajua kutengeneza maneno wakaja kukwambia alafu wakarudi wakasema amenambia. Yusufu akakimbia.
Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje.
Ndio. Kaiacha kwake, Eti kifua wazi. Kakimbia kifua wazi. Yaani yeye ndo anataka kumshika kwa nguvu, halafu yeye ndo akimbie na mwache shati. Kama ulikuwa unagombana naye, shati aliachiaje kwako? Kama uko unataka kumvua. Huyu jamaa Mungu alimtetea kwa sababu ameuona moyo wake. Mungu akutetee kila unapofika.
Amen.
Kubali kulinda utakatifu wako na ndoto yako, halafu utaona mkono wa Bwana akikutetea.
Amen. Amen.
Hata wapange njama gani za kukumaliza kwa mambo ya uongo, sikiliza, watakuona ukishaini na kuendelea, wao wakiwa wamekaa hapo hapo. Haleluya. Mungu akutetee. Kubali kuwa mwaminifu, kubali kulinda utakatifu wako, kubali kuwa mnyenyekevu, kubali kutembea na Yesu, alafu uone jinsi atakutetea kwa kila hatua ya mguu wako.
Amen. Mstari wa 16. Basi akaiweka ile nguo kwake.
Nenda hadi 21.
Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani.
Ndiyo. Hata bwana wake aje nyumbani.
Naye akamwambia maneno hayo akisema,
Akamwambia yani ule uongo wote akaurudisha huko.
Yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki.
Yule mtumwa mnani?
Mwebrania.
Hivi watu tunakuaje? Angetumia yule mtumwa tu asiweke Mwebrania, Angekufa. Kuna mtu hajui kusema yule alam. Ulimi wake na kauli yake ni kale ka alam. Hello. Ulimi wake haujui kutamka kitu kizuri au kutamka jambo jinsi lilivyo, lakini analipindua na kuweka neno la dharau juu yako. Hivi mkono wewe ni kabila gani? Kabila gani? Muha. Hajui kusema Nteze yule aliyeongoza ibada, atakwambia Nteze yule Muha. Binakutania wapi? Wapi na wapi? Niambie. Tunajua aliongoza ibada, jina lake ni Ntezi, cha Uha unakiletaje? Binahusiana. Na huyu mke wa Potifa amesema uongo wote, akaona ongezee ni mnini?
Ni Mwebrania.
Hebrania, ili kabisa kama ni kuwa wamalize na majifu yasipatikane. Ni Nteze yule Muha ndo ameanzisha ugomvi hapa, ndiye amesababisha fulani akapigwa, ndiye anajua kwamba akiongeza Muha watasema Waha ni wabishi jamani.
We.
Anajua akiongeza Muha kuna sehemu mtamweka katika ya Waha. Akasahau ya kwamba huyu alishaondolewa katika ya Waha, Waha walioko hivyo. Sasa yeye ni wa Kristo. Yule bishop anayeongoza Bethania Tanzania, ulimuona anaitwa Ndaki Msukuma. Sikiliza, uliona jinsi alikuwa amevaa, ni Msukuma yule eti, kwa sababu anajua kwa Wasukuma kuvaa havipo. Wasukuma mtanisamehe, sifa ya kuvaa hamnaga. Haleluya. Labda Msukuma aliyekutana na Yesu. Haleluya, haleluya. Mama Nungu, nasema uongo? Si ni kweli? Msukuma aliyekutana na Yesu ni tofauti, lakini sifa ya Msukuma wanajua kwamba yeye ni shabagaragara, sharagabagara. Haleluya. Sasa anaongezea ni Msukuma ili aweze kufikia kile anachokitaka, apate maongezi. Ni Msukuma? Ala, mama Manungu ni Msukuma. Haki ya Mungu, Wasukuma siku hizi wamejitutumua siku hizi wanavaa, ya apate maongezi. Yametokea wapi? Msukuma. Lakini asingeongeza ni Msukuma, hangepata maongezi hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Wapo watu wanatafuta neno juu yako ili wapate jinsi ya kukuharibu na kukuua, ili wapate jinsi ya kukuzika. Lakini sikiliza, neno lote watakalopandisha juu yako, wasisahau ya kwamba hakuna neno litakalokaa juu ya Yesu ikawezekana. Lazima litakaa chini ya miguu yake. Yusufu akasemewa uongo. Uongo huo ulisababisha hasira ya nani? Ya Potifa ipande, ukasababisha pelekwe wapi? Gerezani. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Apelekwe wapi? Gerezani. Mke wa Potifa alizani sasa mara hiyo bwana ndoto amekwisha. Kumbi hajui kwamba kuna ndoto, bongi la ndoto ambalo linaandaliwa akiwa gerezani, na hilo ndo itakuwa finale. Hilo ndo litaleta mripuko wa kuweza kutimiza ndoto zake. Kweli alitaka kunishika kwa nguvu. Hebu niambie. Mzee Mkude tu amkute mkono kwake. Mama Mkude atoke kona lia. Na unajua Nteza alitaka kunibaka. Hey, mzee Mkude na ile minguvu yake atashikia tu hapa kwanza. Atakuniga mpaka ulimi utatoka. Haleluya. Ukweli ataujua nyuma. Lakini kama kuniga alishaniga kwanza. Jamaa kapelekwa gerezani bwana, bila kufanya hata anketi. Haleluya. Kapelekwa gerezani. Hivi ni magereza mangapi shetani alitaka tufungiwe ndani ili tuweze kuishia huko, tusifike hata hapa tulikofika leo. Ni mangapi? Lakini Bwana anayafungua, tunachomoka. Ni magereza mangapi? Usichoke. Nisomee tu Mwanzo 50 mstari 1 wa 20 na tunamaliza. Oh la la. Linda sana ndoto yako.
Mstari wa 20 Biblia inasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya.
Anaongea na kina nani?
Na ndugu zake.
Anaongea na ndugu zake. Alikaa gerezani. Alikaa kwenye lile shimo linaitwaje? Lo shimo alilokaa Yusufu linaitwaje?
Birika.
Amekaa kwenye birika bwana ndoto. Ameponyoka kwanza nini? Kisu. Wakate kichwa. Kwa sababu hiki kichwa akikitoa mambo yamekwisha. Lakini kama bado kipo kinakaza, usikate tamaa, utafikia ndoto yako. Akaponyoka kisu, akakaa kwenye birika, akatolewa kwenye birika bwana ndoto, akauzwa kwa shekeli, akaenda kuwa mtumwa, akanunuliwa tena kwa shekeli nyingi, akakaa nyumbani kwa Potifa, akawa mfanyakazi na mtumwa. Umeona hii safari? Akaendelea kuwa mtumwa. Hey, Yesu wangu. Akasemewa uongo, akaingizwa gerezani. Akatoka gerezani akarudi wapi? Kwa Potifa. Alirudi wapi? Utarudi pale pale. Ndoto yako ikishatimia, utarudi pale pale. Waliokuchimbia birika, kaburi, shimo, walioifungua gereza juu ya maisha yako, walioyatamani mabaya kuyaona kwako, sikiliza, utarejea ukiwaambia yale ambayo Bwana amefanya kwako. Akarejea kutoka gerezani, akawa sasa chef. Ndoto inalipa ukilinda.
Amen.
Alifanywa kuwa nani? Minister.
Waziri mkuu.
Ndo minister.
Prime
Premier Minister. Waziri mkuu. Ngoja ni hivi sijui kama mnanielewa. Ngoja niwaulize. Huyu jamaa bwana ndoto. Unaona safari aliyoifanya na ndoto yake? Lakini pamoja na ndoto yake, huku nyuma alipata cha moto kwa sababu aliambia ndugu zake. Lakini nadhani alipata somo, akakaa nalo ndani ndoto yake akatembea nayo. Lakini bado nyimbo zikapanda. Nyimbo mpya zikawa zinatoka ndani ya moyo wake, ndani ya safari hiyo. Akatembea na ndoto. Huku tunaona wakati huo alikuwa na miaka 30 na kula alianza akiwa na 17. Lakini huku kwa Potifa alikuwa na 30 na ngapi baba? 30 na kitu, si ndio? Lakini ili aje awe waziri mkuu, sikilia, sio waziri tu, waziri mkuu ametokea wapi? Hivi huyu Yusufu hawezi kukupa somo na funzo ya kwamba hapo ulipo sipo ambapo Bwana anataka kukuona. Kuna mahali anakupeleka, lakini ukilinda utakatifu wako na ndoto yako utafikia. Na wale ulioacha huku waliokuwa wanakuchimbia makaburi watakuja kwako kuomba msamaha na msaada juu yako. Akawa waziri mkuu Bwana. Lakini tunasikia neno linatuambiaje? 20 hapo, 50 20.
Nanyi kweli mlilikusudia mabaya.
Wamekuja kwake, wameona, hawakumjua kwanza, si walijua bwana ndoto alishaga kufa. Waliojua umekufa, waliojua wamekumaliza, watakuona ukishaini, watakuona ukidunda, watakuona ukipaa, watakuona ukiendelea, watakuona ukiwatangazia mema ya Bwana, watakuona ukipumua, watakuona ukiwa mzima wakati wamekuzika.
Amen. Amen.
Walikuja, hatuwezi kusoma habari yote. Walimkuta, hawakumjua, lakini yeye akawatambua. Utawatambua. Hawatakutambua kabla hujajitaja au kujitambulisha, lakini wewe utawatambua. Na wakija kwako usiwarudishe nyuma. Barikiwa sana. Usiwarudishe nyuma. Fungua mkono kwa kuwapa. Kwa sababu Biblia inatuambia tusilipe mabaya kwa mabaya. Watamtukuza huyo Mungu uliyemtumikia. Erega hawangimuuza, asingeweza kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo wamekuwa ni pati moja katika maisha yake kumfikisha kwenye uwaziri mkuu.
Bali Mungu aliyakusudia kuwa mema ili atokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Ongeza, rudia tena huo mstari wa 20 huo huo.
Nanyi kweli mlilikusudia mabaya.
Nanyi kweli mlikusudia nini? Mazuri?
Mabaya.
Mabaya.
Bali Mungu aliyakusudia kuwa mema
Lakini haijalishi mabaya mlioyakusudia kwenye maisha yangu, Bwana Mungu wangu ameyakusudia kuwa mema kwangu, si kwangu tu.
ili atokee kuokoa taifa kubwa kama
Ili Bwana atokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
leo.